I am ordained to bear much fruits.
Mwezi huu umepewa mlengo wa kinabii, nimekusudiwa kuzaa mazao mengi.
You will never be able to bear much fruits
Huwezi kamwe kuzaa matunda mengi
unless you engage the instrument of sacrifice.
kama huwezi kutumia zana ya zabihu.
John chapter 12 verse 24.
Yohana sura ya 12 mstari wa 24.
Except a corn of wheat fall down to the ground and die,
Mbegu ya ngano isipoanguka chini na kufa,
it abides alone.
itabaki peke yake,
But if it dies, it will bring much fruits.
lakini ikifa itazaa mazao mengi.
We are ordained to bear much fruits.
Tumekusudiwa kuzaa mazao mengi,
But much fruits is a function of sacrifice.
lakini kuzaa mazao mengi inatokana na zabihu.
Sacrifice talks about going an extra mile.
Zabihu inazungumza kufanya zaidi ya.
Sacrifice talks about doing your best.
Zabihu maana yake inafanya kufanya kilicho bora,
Going beyond your best.
kwenda zaidi ya ubora,
Going an extra mile.
kwenda zaidi ya kipimo kilichowekwa,
Giving all it takes.
kutoa vyote vinavyohitajika.
Sacrifice means
Zabihu maana yake
whether you are receiving things from God
uwe unapokea vitu kwa Mungu
or you are not receiving, you have decided to give yourself to Him
au haupokei vitu kwa Mungu, umeamua kujitoa kwake
in every aspect of your life.
katika kila eneo la maisha yako.
It will take sacrifice for you to bear much fruits.
Inahitaji zabihu ili uweze kuzaa mazao mengi.
You cannot bear much fruits in this kingdom
Huwezi kuzaa mazao mengi katika ufalme
except you are a sacrificer.
kama wewe sio mtoa zabihu.
This morning, I'm talking about understand the power of thanksgiving.
Asubuhi ya leo nazungumza kuelewa nguvu ya shukurani.
Understanding the power of thanksgiving.
Kuelewa nguvu ya shukurani.
When thanksgiving becomes an offering,
Shukurani ikiwa ni sadaka,
when thanksgiving becomes a seed,
shukurani ikiwa ni mbegu,
when thanksgiving becomes a sacrifice,
shukurani ikiwa ni zabihu,
you are bound to harvest much fruits.
unakuwa mbioni kuvuna mazao mengi.
Psalms 107
Zaburi ya 107
and verse 21.
mstari ule wa 21.
All that men will give praise, will praise the Lord for his goodness and for his wonderful works to the children of men.
Na watu wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu,
And let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving
na wamtolee zabihu za kushukuru
and declare his works with rejoicing.
na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Every offering
Kila sadaka
of thanksgiving that goes down as a seed,
ya shukurani ambayo inakwenda chini kama mbegu,
that goes down as a sacrifice, is bound to bring much forth fruits.
ambayo inakwenda chini kama zabihu, imekusudiwa kuleta mazao mengi.
We are not to give thanks because God has done something.
Hatupaswi kutoa shukurani kwa sababu Mungu amefanya kitu fulani.
That is not sacrifice.
Hiyo sio zabihu.
If you appreciate God because he has done something, if you appreciate God because you have seen a testimony, if you appreciate God because you have seen his goodness in your life,
Kama unamshukuru Mungu kwa sababu amefanya kitu fulani, kama unamshukuru Mungu kwa sababu umeona ushuhuda, kama unamshukuru Mungu kwa sababu umeona wema wake kwenye maisha yako,
that is not sacrifice.
hiyo sio zabihu.
Thanksgiving becomes sacrifice
Shukurani inakuwa zabihu
when you thank God, not because he has done something good.
pale unapomshukuru Mungu, sio kwa sababu amefanya kitu chema.
When you appreciate God, not because he has blessed you.
Unapomshukuru Mungu sio kwa sababu amekubariki.
Even when things are not doing well, even when things are not working,
Hata kama mambo hayaendi sawa, hata kama mambo hayaendi sawa sawa, unapaswa kumshukuru Mungu.
you are thanking God. You are praising God. You are rejoicing before Him.
Unamsifu Mungu, unamfurahia mbele zake.
There is a man who is called David.
Kuna mtu anaitwa Daudi.
David had a child.
Daudi alikuwa na mtoto.
The child was very sick.
Ule mtoto alikuwa anaumwa sana.
He began to ask mercies from God.
Akaanza kuomba rehema mbele za Mungu.
He began to pray for the child.
Akaanza kumwombea ule mtoto wake.
He fasted for the child.
Akafunga kwa ajili ya mtoto wake.
He smeared himself with ashes.
Alijipaka majivu kwa ajili ya kuomba.
He went before the Lord for several days.
Alienda mbele za Mungu siku kadhaa.
At the end of the day, the child died.
Na mwisho wa siku yule mtoto akafa.
The moment the child died, he picked up himself.
Mara mtoto wake alipokufa, akasimama, akajisafisha, akajisafisha na akaenda mbele za Mungu akimsifu,
He washed himself. He cleansed himself. And he went before the Lord, praising him, rejoicing before him, magnifying his name, and appreciating him.
akifurahia mbele zake, akilitukuza jina lake na kumshukuru.
Then people were surprised.
Watu wakawa wanashangaa mtoto alipokuwa anaumwa, huyu bwana alikuwa anaomba, alikuwa ananung'unika, alikuwa analalamika.
When the child was sick, this guy was praying. He was mourning. He was lamenting. Now the child is dead.
Sasa mtoto amekufa, huyu mtu anamsifu Mungu wake.
This guy is praising his God. Until thanksgiving becomes sacrifice,
Shukurani isipokuwa dhabihu,
you are not due for breakthroughs.
haupo tayari kwa ajili ya mipenyo.
We are to offer the sacrifices of praise before the Lord.
Tunapaswa kutoa dhabihu ya sifa mbele za Mungu.
We are to offer the sacrifices of thanksgiving
Tunapaswa kutoa dhabihu za shukurani mbele za Mungu
all times.
kwa muda wote.
Whether God has done something
Mungu amefanya kitu fulani au hajafanya chochote,
or he hasn't done anything, whether he has answered our prayers or he has not answered our prayers, whether there's good going on in our lives or there is nothing good going on in our life, we are to appreciate him.
au amejibu maombi yetu au hajajibu maombi yetu, kuwe kuna mambo mazuri yanaendelea kwenye maisha yetu au hakuna chochote kizuri kwenye maisha yetu, tunapaswa kumshukuru, tunapaswa kumsifu, tunapaswa kufurahia mbele zake kwa muda wote.
We are to praise him. We are to rejoice before him at all times.